Naam.
Ana swali huyu.
Aha.
Kwa mfano mimi nilikuwa naishi kata ya Asili, nikawa nimehama nikahamia kata ya Bariadi, na baada ya hapo tena nikawa nimehama nikahamia labda kata ya Isanga, na huku nimepoteza kadi yangu. Kwa hiyo hapo inatakiwa nijiandikishe pale nilipokuwa nimejiandikisha au nikachukue kule nilipohamia.
Aha. Sasa hivi unaishi wapi kaka?
Sasa niko hapo,
Sasa hivi yuko kata hapa hapa mjini.
Uko mjini. Unataka upigie kura wapi uchaguzi mkuu ujao?
najua nitakuwa labda
Wapi?
Isanga.
Tunashauri uandikishwe pale ambapo una uhakika utapigia kura mwaka 2020. Kwa kaka utaamua wapi ambapo utapigia kura mwaka 2020, ndipo hapo uende ukaandikishwe.
Nimeuliza nikiwa na maana. Leo hii naweza nikaandikisha hapa, ikatokea nikahama,
Asante sana. Aha. Ukihama umekosa haki ya kumchagua diwani wako, lakini pia mbunge na rais unaweza ukapiga kura.
lakini huku awali nilisikia kusema hivi
Lakini huyu sasa, lakini wewe kuna kitu kimoja. Unajua kuna vitu vimoja. Sasa hivi unaishi hapa lakini unategemea kupiga kura wapi? Hujajua mpaka sasa maisha yako. Maisha yetu ya kuhangaika.
Amwache amue, mwache amue kwanza. Maamuzi ni yake.
Sasa wewe nenda kajiandikisha hapa ulipo sasa. Sawa eh?
Inatokea sasa
Pata ngoja basi, pata kadi yako kuwa nayo hapa. Sawa eh? Hili zoezi tunakwambia Tume ya Taifa ya Uchaguzi huwa inaboresha daftari mara mbili kutoka uchaguzi mmoja hadi mwingine. Kwa maneno ni kwamba huu ni awamu ya kwanza ya uboreshaji wa daftari. Kutakawa na awamu ya pili. Sasa awamu ya pili inategemea itakukuta wapi. Hapo itakapokukuta awamu ya pili ndio hapo utakwenda na kadi yako, utaambia mimi bwana niliandikisha kata ile lakini napiga hapa.
Asante.
Nilihama niko hapa. Unaona ba?
Asante.
Kwa hiyo bado una nafasi ya kushiriki uchaguzi, sio na wasiwasi.
Tunasisitiza. Safi kaka.
Atulie, mwaka 2020 ataendelea kuitumia kadi hiyo hiyo.
Umejibu swali vizuri sana. Jamani, mwenye swali jingine, maana ukiuliza swali wanakujibu hawa wananchi. Nani mwenye swali mwingine?
Sisi tuko kijijini.
Mam, aha.
Tutapataje hiyo kadi ambayo tumepoteza?
Asante.
Yuko anasema yeye yuko kijijini, atapataje kadi ambayo amepoteza? Je, ulijiandikisha kijijini au unaishi kijijini sasa? Unaishi kule, unaishi hapa? Mpaka sasa unaishi kijijini. Na sasa na watumia kupiga kura kijijini. Hili zoezi linahusu watu wa mkoa mzima wa Simiyu.
Ndio.
Maanake watu wa hapa Bariadi na vijiji vyake vyote. Kwa hiyo nenda kijijini kwako huko ulikojiandikishia, watakupa kadi nyingine huko huko. Kama ungekuwa umehama kutoka kijijini uko hapa mjini, tungekwambia kajiandikishie hapa. Lakini madam uko kijijini bado, nenda kajiandikishe kule kijijini kwako, kadi utapata kule kule. Ni kwamba kesho mkoa mzima wa Simiyu, maana na vijiji vyake vyote vitafunguliwa vituo kesho saa 2 asubuhi. Sio Babati mjini, sio hapa mjini peke yake, na vijiji vyote vya mkoa wa Simiyu.
Ndio. Aha, basi yote mwenye swali.
Mimi naitwa Magumba Hobi.
Ndio Magumba.
Mimi tatizo langu ile kadi ya kupiga kura nishapoteza, alafu tunaambiwa tusajili laini upya, sina jinsi, nitafanyaje?
Asante sana. Kwanza, kadi ya mpiga kura ni kwa ajili ya kupigia kura. La kwanza.
Sio laini.
Sio kusajilia laini, hizo ni shughuli nyingine tu. Lakini kwa sababu umepoteza kadi yako, kesho nenda ukasema nimepoteza kadi yangu, utataja majina yako matatu vizuri, watakupa kadi mpya bila masharti yoyote. Uhitaji si cheti cha polisi, sijui lost report, wala barua ya mtendaji wala mwenyekiti wa mtaa. Wewe nenda kama Mtanzania, ukisema jina lako, mashine zetu zina majina yote. Wataangalia jina lako, watakupa kadi nyingine mpya. Madam tu usidanganye. Kama tunasikia waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema ni kadi moja kwa mpiga kura mmoja. Ndio.
Labda niwakumbushe kitu kingine msipate shida. Kwa mfano, kadi yako ya mwanzo ilikosewa jina, imeandikwa Asha baada ya kuandikwa Bakari. Ukaenda pale mwambie mimi nilijiandikisha kwa jina la Bakari lakini waliandika Asha. Utaja wewe usiogope. Lakini sasa hivi nataka mnirekebishie. Wataitafuta hiyo kadi yako kwa jina la Asha, alafu watakubadilishia jina
Zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa ajili ya kumchagua rais, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani wa Tanzania bara, sio uchaguzi wa serikali za mitaa.
kwa maana
Tupo wapendwa?
halihusiki na uchaguzi wa serikali za mtaa. Hebu mama hapa anaona wewe bana, wewe nenda kwenye kituo, hebu uliza swali.
Yes. Aha. Kuna mama huko?
Swali langu ni moja.
Ndio.
Napenda kuuliza Kwa jina naweza nikawa labda jina langu nilijiandikisha siku ile 2015, nataka nibadili jina langu la ubini, hilo naweza ikakubaliwa?
Anasema yeye kaka, unasikia huko?
Nakupata.
Anasema yeye alijiandikisha kwa jina lingine. Unajua, bahati nzuri kuna baadhi ya taasisi, kwa mfano mtu alijiandikisha lakini baadaye akabadilisha jina. Je, inakuwaje? Sasa mimi napenda nimjibu mama.
Karibu.
Mama, ni hivi, wewe nenda kwenye kituo, mwambie mimi 2015 niliandikisha kwa jina hili, sasa hivi jina langu ni hili, aidha la ubatizo au la mume au vipi. Sisi tume hatukukatalii kwa sababu tunajua hilo ndio jina lako anataka kutumia. Lengo ni kwamba kila mtu atumie jina lake analopaswa kulitumia na analolihitaji kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Kwa hiyo wewe hilo jina lako nenda, ila tu taja jina lako lilo ulijiandikisha mwanzo. Kama mimi niliandikisha kwa jina hili hapa, yote matatu, lakini sasa hivi nataka jina langu lisomeke hivi, watakubadilishia.
Asante sana kaka, umesikia majibu yako. Kuona wewe umempata vizuri jamaa eh? Basi na wewe mzee nenda kama.
Una swali?
Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawatangazia wananchi wote wa mikoa ya Manyara, Simiyu na Mara kuwa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa kutumia teknolojia BVR utafanyika kuanzia tarehe 31 Julai 2019 hadi Agosti 6, 2019. Vituo vya uandikishaji vitakuwa kwenye mitaa na vijiji katika kata zote za mikoa hiyo. Uandikishaji utafanyika kwa muda wa siku 7 katika kila kituo cha uandikishaji na vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Uboreshaji utahusisha kuandikisha wapiga kura waliotimiza umri wa miaka 18 na zaidi na wale watakaotimiza umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kutoa kadi mpya kwa wapiga kura waliopoteza kadi au wale ambao kadi zao zimeharibika. Kuhamisha taarifa za wapiga kura waliohama kata au majimbo, kurekebisha taarifa za wapiga kura zilizokosewa na kuondoa wapiga kura waliopoteza sifa. Mambo ya kuzingatia wakati wa uboreshaji: mwananchi anatakiwa kupanga mstari akiwa kituoni na kusubiri zamu yake itakapowadia. Watu wenye ulemavu, wagonjwa, wazee, wakina mama wajawazito na wanaonyonyesha watapewa kipaumbele. Ewe mwananchi, jitokeze ukajiandikishe au kuboresha taarifa zako ili uweze kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kumbuka, kadi yako, kura yako, nenda kajiandikishe. Tangazo hili limetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi 19 hadi Agosti 6, 2019. Vituo vya uandikishaji vitakuwa kwenye mitaa na vijiji katika kata zote za mikoa hiyo. Uandikishaji utafanyika kwa muda wa siku 7 katika kila kituo cha uandikishaji na vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Uboreshaji utahusisha kuandikisha wapiga kura waliotimiza umri wa miaka 18 na zaidi na wale watakaotimiza umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kutoa kadi mpya kwa wapiga kura waliopoteza kadi au wale ambao kadi zao zimeharibika. Kuhamisha taarifa za wapiga kura waliohama kata au majimbo, kurekebisha taarifa za wapiga kura zilizokosewa na kuondoa wapiga kura waliopoteza sifa. Mambo ya kuzingatia wakati wa uboreshaji: mwananchi anatakiwa kupanga mstari akiwa kituoni na kusubiri zamu yake itakapowadia. Watu wenye ulemavu, wagonjwa, wazee, wakina mama wajawazito na wanaonyonyesha watapewa kipaumbele. Ewe mwananchi, jitokeze ukajiandikishe au kuboresha taarifa zako ili uweze kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kumbuka, kadi yako, kura yako, nenda kajiandikishe.
Kuna swali hapa.
Karibu mama, karibu.
Kwa majina naitwa Lucia Gideon Sungura. Nauliza swali. Hili zoezi mmetuambia ni la siku 7 tu. Je, mtu kama mimi nimesafiri muda wa siku 7, hili zoezi nimelikuta kwenye jimbo langu limeisha, unanisaidiaje?
Asante mama, nakushukuru sana. Mama kwanza shikamoo. Nitamani nikae bado nakula parachichi lakini imeshindikana.
Aendelee, mjibu.
Mamangu, kwa mujibu wa sheria, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina wajibu wa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili, yaani msimu mara baada ya uchaguzi mkuu mmoja kumalizika na kabla ya uchaguzi mkuu mwingine kuanza. Kwa mfano, tumemaliza 2015 uchaguzi, sasa tunaboresha. Kabla ya uchaguzi wa 2020 tunaboresha tena.
Tutaboresha tena.
Kwa mama, tunajua kuna ujasiriamali, unatafuta kipato, unatafuta maisha. Tunazingatia hilo kwamba wewe kama ndani ya siku 7 utakuwepo kwenye jimbo lako au eneo ambalo unataka wewe kuandikishwa, basi msimu wa pili usikose. Lakini mimi napenda zaidi ukapata kadi yako msimu huu. Kwa mfano, unaishi wapi mama?
Mimi naishi wilaya ya Tarime. Je, Mimi unavyoniambia hivyo, kuna zoezi la endelevu mara mbili. Mimi hapa na hivi nilipo sina cheti, sina kadi. Nikitaka simu yangu imepotea ghafla, nitasajilije simu yangu?
Sasa karibu.
Labda kabla tuwe elimu kidogo.
Mama, inashauriwa hivi. Kwanza, kadi ni haki yako wewe. Lengo la kadi ya mpiga kura ni kwa ajili ya uchaguzi.
Si kusajiliwa laini ni matumizi ya ziada.
Sajili wa laini na wao mengine ni huduma nyingine, lakini kadi ya mpiga kura kazi yake kubwa ni kupigia kura. Kikubwa si utapata kadi yako pale mama.
Basi utaandikisha. Ila wewe kumbuka kwamba
Uliza sana swali zuri sana, na hili swali aliuliza mama yangu na majibu haya ni kwa sisi wote. Ameuliza kwa niaba ya nyie wengine wote kina mama.
je, laini ya simu atasajili vipi na kadi yenye hana?
Mama oye! Na kura atapigaje? Ndio. Mama, zoezi hili la uboreshaji haliwahusu wapiga kura ambao waliandikishwa mwaka 2015. Umeelewa? Kwa hiyo yule ambaye ana kadi yake mwaka 2015 anaitunza tu, anaitumia. Ila isipokuwa wewe ambaye huna kadi. Hasa vijana waliotimiza umri wa miaka 18 tumeona kwamba ni muhimu nao wakaingia kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Subiri nimalize.
Na kama kadi yako imepotea,
Kadi yako imepotea au kuharibika, pia wewe unaenda unahudumiwa kadi. Lakini
lakini kama nzima huna haja ya kusumbuka.
umeona mamangu? Alafu subiri. Alafu msimu kipindi hiki vituo vya kuandikisha wapiga kura vimeongezwa. Kwa hiyo sijamaliza. Kwa hiyo hatutakuwa na mistari mirefu. Siku sawa mama yangu ni nyingi na ni chache ukizembea. Karibu mama.
Kwa hiyo kumbe unatuambia kwamba ni kuboresha wale ambao walikuwa hawajajiandikisha wajiandikishe, na wale ambao wamepoteza wapate haki yao.
Sahihi, sawa sawa kabisa. Wale ambao wanazo hawajahama kata, hawajahama
Nimekuelewa.
Mama oye!
nini, wanabaki nazo.
Wanaweza wameenda labda masomoni kwa kipindi kama hiki sasa hivi, wanaweza wakaa katika makazi yao ya nyumbani.
Naomba urudie swali lako zuri kabisa. Rudia, anza na jina lako.
Jina langu naitwa Juma Matondo Kenya. Ninauliza swali kuhusiana na wanafunzi ambao wako nyumbani kwa sasa hivi, lakini baada ya kwenda kufikia muda wa kupiga kura wanaweza wakawa masomoni na hawajajua sasa hivi watakuwa wanasomea wapi, hususani wale wanaoelekea katika vyuoni.
Asante kaka kwa swali zuri, na umeuliza swali kwa niaba ya wanafunzi wenzako. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inasema hivi: jiandikishe pale ambapo una uhakika siku ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 utakuwepo. Kumbe kama wewe mwanafunzi unapiga mahesabu yako kabisa, utakwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, si ndio? Basi brother, hakikisha unaandikishwa pale ambapo mwaka 2020 utapiga kura. Aha. Basi ni kwamba zoezi hili ni endelevu, liko kwa misimu miwili. Kuna msimu wa kwanza ambao tumeanza nao sasa, na msimu wa pili utafanyika kabla ya uchaguzi mkuu ujao, yani 2020. Kwa hiyo brother, usiweweseke wala usiwe na wasiwasi. Naamini utapata muda wa kuandikishwa kwa wapiga kura. Sema unaweza kujiandikisha hapa kwanza, alafu huko unakokwenda zoezi linapokukuta huko utaboresha taarifa zako. Jamani, mimi nimeandikishwa Simiyu, sasa niko chuo kikuu cha Dar es Salaam, naombeni mfanye nini? Niboreshe taarifa zangu, nipigie kura hapa. Utapewa kadi za kuwezesha kupigia kura pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Brother, upo? Una ujumbe gani sasa kwa wanafunzi wenzako ambao wapo wanajiandaa kwenda vyuoni? Karibu.
Mimi kwa wanafunzi wenzangu nawatakia tu kwamba maandalizi mema, wasikate tamaa ya kwamba watakuwa mbali, kwamba wasije wakajiandikisha. Mimi nawaomba wajiandikishe, wajitokeze kwa wingi na wajiandikishe, kwa maana ya kwamba popote pale watakapokuwa wataruhusiwa kupiga kura kulingana na mujibu ulivyoelekezwa.
Nakushukuru sana brother. Nipe. Lakini wewe ambaye pia umemakata ujimbo unataka upigie kura pale ulipo, nenda kaboreshe taarifa zako. Wewe ambaye ndugu yako amefariki, basi njoo utoe taarifa zake, tumuondoe daftari la kudumu la wapiga kura. Hii ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, inashughulika na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani wa Tanzania bara. Basi wapendwa, nadhani mko vizuri, sababu sioni swali, na sisi tuseme asanteni. Tunaondoka zetu, twende mbele tukawape elimu watu wengine.